Sasa meno ekyanga etole mele ndowa chenu tachishina uaminifu. Uaminifu wa kwanza kwanza misea ile mosangwa emuikocha na weta na konjwa. Ewe ashike mombaka fulani, ashike mombaka fulani. Je, wasocho enjwa na olonge mombaka abo wanjiungwa taarifa chake olonga kibo wake mlome, olonga kibo wake mlome. Osanga olia mlomiana amu ole machi ya awe. Banje masaala. Na baada ya masaala bananja malongwe ndowa cha ya osabibyo. Banji yombolo alumbakalwa juu ya i oso aminifu tabu wano aminifu nao saa ti zaidi sana beto bana ba machi tabali mo abati bamo oba bamuibe a mimi hapa tashi ungo yale mobwelo nanga tale mungo yale mobwelo akintu okanda munyumba bene bene tashi kandemo na iye musababisha ndoa cha ene kyanga tachimusenga chali ambele cha ludumo lombakalwa bele mubana uaminifu a ungo bile motende bakibibochi bope mtwana bokonjo takyo bana ungole monga lakini hebo tabale muba bibyo nto muchingi ana balume babele. Sasa yele mulusha shida ndowa chenu cha ene kyanga.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV. Bwana, siku ya leo mchaka mchaka anatembelea wazee kuweza kufahamu kwa nini ndoa za wazee zilikuwa zinadumu sana tofauti na ndoa za vijana sasa hivi. Vijana wa 2000 wanakuwa ndoa zao zinakuwa hazidumu sana kivile, lakini za wazee mpaka sasa hivi bado wapo, wakatuzaa sisi mpaka wakaona wajukuu na vijukuu wakaviona. So, walitumia njia gani? Hao ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka wazee wakadumu kwenye ndoa? Ungana na mimi mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kupitia Sadi TV. Bwana, niite J4G255 nikiwa naishi huku freshi na kuja kuongea na mzee wangu tuweze kupata ushauri mimi na wewe, ili tuweze kujifunza na tuishi vizuri kwenye ndoa zetu. Asante. Bibi, shikamoo.
Maraba.
Mama, tukataka tusaidie sasa hapo. Ndoa ya zamani, ndoa zenu zinakuwa zadumu sana kuliko za kwetu. Tatizo ni nini au mlikuwa mkifanya nini mpaka ndoa zenu zinakuwa zadumu sana?
Ndoa chalia mbele chabele chimuba unasanga mtu ayokonda wake machi amo yoenda wake machi kwanza ba aminiana nanga ba aminiana na olia machana abombo o wake nlume ekyo ndo yabele muishi lumbakalwa ewe kwanza nlume a amini machi na machi amini nlume na chicho ndoa musanga muishi mubota bana ndio ale batu babile tana osema rumbano munarumbara lakini musanga mule na alembe. Lakini sasa meno ekyanga etole mele ndoa chenu tachishina uaminifu. Uaminifu wa kwanza kwanza misea ile mosangwa emuikocha na weta na konjwa. Ewe ashike mombaka fulani, ashike mombaka fulani. Je, wasocho enjwa na olonge mombaka abo wanjiungwa taarifa chake olonga kibo wake mlome, olonga kibo wake mlome. Osanga olia mlomiana amu ole machi ya awe. Banje masaala. Na baada ya masaala bananja malongwe ndowa cha ya osabibyo. Banji yombolo alumbakalwa juu ya i oso aminifu tabu wano aminifu nao saa ti zaidi sana beto bana ba machi tabali mo abati bamo oba bamuibe a mimi hapa tashi ungo yale mobwelo nanga tale mungo yale mobwelo akintu okanda munyumba bene bene tashi kandemo na iye musababisha ndoa cha ene kyanga tachimusenga chali ambele cha ludumo lombakalwa bele mubana uaminifu a ungo bile motende bakibibochi bope mtwana bokonjo takyo bana ungole monga lakini hebo tabale muba bibyo nto muchingi ana balume babele. Sasa yele mulusha shida ndoa chenu cha ene kyanga ya molo mumango obaha muchinge ni mango shauriana bakalwa machana machana wana wenda machana ule machana aenjwa aenda wolo bakala mukande hapana mo sambo ana lakini mwashi oende we wabota bana babele meshi wamshika ule machana ayo konjwa longe wachi na hata wale muwanywa mchino suko hali ambele misi ayabele mobe wa utudrwa msi ale muishi abo ale muchunguzwa kila lusuko na bibochi ama oo wake lakini ene kyanga ndo wacha ene kyanga misi heshima bombo atayachunguzwa aya sawa ataya sawa. Sasa bibyo ibi musababisha ndo wacha ene kyanga ikone a lumbakalwa tabale mobana uchunguzi eyo Ina mone yatuma benu tamule mulama na benu baachi na ilama na benu balume yao.
Asante sana. Pia vijana wanasema kuwa kuna wengine wazee wanakuwa wanachangia ndoa zinavunjika. Upande wa mama anakuwa akipelekewa ushauri na mtoto wake wa kike, hata mshauri moja kwa moja anakuwa anamwambia tu rudi nyumbani, haujaoa nyumbani. Hiyo inakuwa na ukweli wote ndani yake.
Ole mbochi ole wa akili apotoka. Lumbakalwa unasanga mtu ale mbochi abota ale na bana. Tashina malezi mile la bana nibo ane mwana uyo kanda mbubala mtu akonjo wa mwana nalo konjo na soke nini niliano. Lakini ewa ale mobe amwana mafumafu angale ule mbochi oshishi na akili iunga au ake mwana akande mbubala iba bale mubana wakili alibibi. Lakini nishina gola wane mwana wabo oya mbubala nibo iyo matoele lola tabu yole mwana bope ole tabu enatoma mwana abole nibo matu. Lombakalwa ole balumiana bamanga leli pikana pikana kila saa eleki oba osa machana kiushauriwa obo wayo mmenda toyo mmenda ile ngoma wayo mmenda lombakalwa lobe machi amango watilicha nanga ola mnyumba na wa amolo babitu mbe ase nanga to mbe ase ha otale muungwa so ana ole o wake ya asili eto ebembe a uye na kole o wake lombakalwa obwelema osamose male mu eta wake mtyo olo lola byale mu eta lola byale mu eta na wananji lo shabibi oi anji sanga amubana boba na eta longe bino longa nambe ule wetu na eta bino longa nambe wetu wasange mwakebelele na mwabote na bana iomi na mwaishia lakini anga wanasangana naye bochi eso chuko bashishauri ole bibochi bimo bya potoka kabisa onge lumbakala basa bale akili amuchingi iyo mato ele iwa yokonjwa onge obe iyo mato ele lumbakala wokyo bibi ele enge kondo ya machana tashe kon tashi nibo analombola mwana kande mbubala ibibyo.
Asante sana. Sasa kipindi hichi hapa vijana wanakuwa wengi wanakimbilia kuoa, hawashirikishi wazazi. Tufanyeje ili hizi ndoa zetu sana sisi ziwe sawa sana za kwenu? Au tuache kipi? Ile ambavyo unaona eti tukiacha hiki hapa na tukiacha na hichi hapa itasababisha sisi tunadumu kwenye ndoa zetu na tunaishi kama zamani mlivyokuwa mnaishi.
Hali ya mbele mwana wa mlume abele amuchangilwa lomo na se familia ya yo mwana wa bashi fulani ulya mwana ali mwana wangene unakanda mebonde na wa ongebonde na acho wolwa mumbaka nibo oyo konda mwana wa bashi fulani mwana wela ki yotwa mwana okonde lumbakala wabele bo babatifu babele bamuwacha. Lakini sasa ene kyanga tunasobolela mumbaka nibo soyo konda mwana wa fulani nibo kwale wenu okyo na iya tuma benu tamule mukanda na ba achi machumba lumbakala benu mule mumoyo konda le shishili changa mule molanya ba achana madirisha wayo machemi wasangana ke mati aembe wa machemi ati ambamba wa machemi. Sasa osoyo ebwe ole nde wa mona onge mwana wa fulani iyo onda bobo bala bo oba tabushibe lombakalwa juu ya obe wabele wa onda mtu fulani lakini ole wake lo yawe chimitobele wa ondewe na indo wachamanga chile mokone ya ene kyanga lumbakala mule mokonda bila mipangilio.
Asante. Hapo hapo kwa baba zetu wanatuonyesha, mimi nikioa mke wa kwanza anakuwa tunaita vurugu, mtafaruko kidogo, anatoka anaenda kwao. Lakini nikioa mke wa pili, wazazi watanishauri, lakini wanatoa tena hela zao mfukoni wanakwenda kuniwekea. Wazazi wanakuwa hawachangii mojawapo kwa vijana wao kuwa na wao sana.
Babo bibochi bile mu eta bibyo mtu angata okoa anafa eta bibyo lakini anga mtu ale nkele shitu aike Mungu ulia machana wa kwanza i machana kyo balwindoa elake akonda ulia abe na okolo wa bungama abe lema ulia iwake machi lumbakala uliwa yosobola mbona bashile manga alo mona bangene bale manga talo basobola na aenda ula mbe anyumba na anga nibo ataka ula machana ai obeseke to narusa longe lwenda bitondo onkonde longe machi wabili bope angabo wachangia bibi iwachangia elia oseyola be mwana elia ndo imwakia ya molo ombwela nibo bibi oenda okyo be machi na wakana nake na mwamwakana nake anga mwamwakana basi so yotolo be machi ochukana nake euwa obota nake bana babili basatu tabishi wezekane obelongo e walonda ungo ochokana nake ya molo yenda la be machi lumbakala wale bibochi bya manga bikyo shurutisha chichondo wa cha bibyo chikyo oba tachikyo bele lumbakala bibochi bya ema bya emi support yewe yenda machi wa abili Lakini anga bibochi yabengi wache, yani bibochi ebingi byachangia ile vurugu ya chilando wikone a.
Asante sana. Bana mpenzi mtazamaji wa Star TV, natumaini umeshaelewa vya kutosha na umeshafundishwa vingi zaidi. Kikubwa tu ni kufanya wewe kuzingatia kile ambacho Bibi alisema. Pointi ya kwanza alikwambia kuwa matatizo yetu sisi vijana tunakuwa pale tunakurupuka, unakutanisha mwanamke unaanza tayari kumjua kabla hujamuoa. Hiyo inakuwa ni chanzo, kwa sababu mimi nikimjua Asokolo akija kumjua, nikija kumuoa itakuwa kesi mimi na Asokolo akija kuniambia eti tayari nishamjua mke wako, basi inakuwa ni vurugo ndani ya nyumba, hakutakuwa amani. Na pili, ikaja kuonekana tatizo letu sisi hatukubali kushirikisha wazazi ili kuweza kuchaguliwa mwanamke bora, lakini sisi tunaamua kuchukua tu, nimeshakuwa bana, kwetu kuna hela nachukua, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo turudi kama zamani, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi. Ukitaka kuoa, ambia mzee wako, mimi baba nataka kuoa, ili akusaidie mawazo, akuoneshe njia nzuri ya kupitia wewe usije ukapotea. Ndoa nyingi zinakuwa zidumu kwa sababu ya matatizo kama na hayo. Pia ushauri wa wazazi unakuwa ni ndogo sana. Na akasema kuwa kwa wale wazazi ambao wanakuwa wanawapongeza watoto wao, mtoto wao akimfukuza mwanamke anachukua mwingine mwanamke, alafu mzee anatoa hela yake anakwenda kumwekea mke wa pili wa kijana wake, anakuwa anakosea, kwa sababu unakuwa unamfundisha, na ule wa pili atamwacha na watatu atakwenda kumchukua, baba yuko na hela ataniwekea. Lakini mke wa pili ukimwachia akaona changamoto ya dunia, atakuja kuona bora nimlee mke wangu wa kwanza ambao baba aniwekea hela, na atajifunza, atajua jinsi gani ya kuishi naye. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Bibi, tumeshukuru.
Asante.
Bana, tunaishia hapo. Niite J4G255. Tukutane muda mwingine tuweze kupata mengi zaidi. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.